Mbona unaonekana kama kuna kitu kinakuchanganya?
Kwa kweli sasa hivi umechanganyikiwa.
Sasa kwa nini nimefanya nini? Nimeigiza tu mimi.
Too different.
Oh,
Kwani kamjibu nini?
Get out of my house.
Sasa mimi kosa langu liko wapi? Mimi si nilikuwa naigiza kawaida tu pale jamani.
Kweli hasa wasanii wanakuwaga, wasanii wa maigizo wanakuwaga hamnazo namna hii.
Nataka niwe mwigizaji maarufu nchini Tanzania.
Nakubali ukaigize, lakini usinisaliti.
Hawa watu washapoteza dira za mapenzi yao.
Mwanamke mzuri, mpole, mtulivu.
Kwani vile hata kwenye movie za kizungu si tunaonaga jamani.
Hollywood wale wakumbatiani wale wanatengenezwa kompyuta ndio inawakutanisha.
Ukirudi kila kitu kinakuwa kimeshaisha.
Nilimpenda mume wangu na ninampenda mpaka leo.
Yule mwanamke unampenda na yeye pia anakupenda sana.
Unajua Jojo ni mpenzi wa maisha yangu mimi.
Kama unanidanganya.
Wasikufunze mabaya, tabia za washazoea. Achana na kina wema, kina shilole utapotea mama. Wasikufunze mabaya, na kuamini wewe hujazoea.
Nenda bwana, hayupo mtu.
Wangu sio tabu mimi kurudi huko huko, sio mbaya.
Mwenzetu na hizo feni nazo zimekufanya nini?
Wale wakienda mbinguni wale wanapata dhambi wale.
Wanasema kidogo kidogo tuenele. Hii ndio kidogo kidogo itaenea.
Mungu akisema yes, hawezi kufanya iwe no.
Star.
Ndio maana unanipenda sana.
Usidhihaki chozi langu ikiwa ndo lugha ya maisha yangu. Kwa nini kazi yangu na mbona hauna msaada juu yangu?
Kwani yeye angekuwa na mchafu angekuja.
Bwanangu hawezi kumfuata mtu kinyamkera kama wewe. Tena usinipandishie, umeelewa?
Machozi. Mara nyingine ni bora kukesha kuliko kujuta kwa ulichokipata.
Pimie bwana, tulia chini hapo, tulia chini. Tulia chini. Oya wewe, nipimie mimi mzigo huu wote hapo kwangu.
Kulala wapi?
Kulala nimeomba kuja kulala hapa kwenu.
Wapi bwana, mimi ndio nafikia hapa hapa tunakwenda amani. Pesa mkoka mimi noma.
Na hata kulibeba gunia la misumari bila ya ngati itakulazimu kujuta.
Hata kazi yangu yenyewe naifanya iniruhusu mimi kuishi maisha namna hii.
Nikawaza. Nikafikiria. Nikawazua.
Machozi. Hemedi Suleiman, Aunty Ezekiel, Mudi M2, Silimu Omari, Bifeti, Omari Kraito. Machozi.
Yaani kitu kidogo kina mambo kikubwa hiki.
Unaona kama unazidi kukosa adabu kama mama yao.
Cha msingi hapa uondoke.
Nyumba marehemu wangu, nitoke ndo wapi?
Kama mtu atakuwa hana kwao jamani. Mimi nafikiri atakuwa huyo ametoka kwenye mizimu huko. Atakuwa jini huyo.
Asubuhi hiyo pampu ya maji ilikuwa inasumbua. Isema tengeneze. Na nguo nilikuwa nimekuachia nafikiri ushafua.
Hivyo vyote nifanye kwa muda huu kwa sababu unaniona mimi nina mashine huko. Nimewekwa kwa ajili ya kuzunguka tu.
Shika pua. Shika pua. Minya. Minya pua. Hivi sasa au wewe sugar.
Basi kama mimi shoga na shoga mwenzangu.
Wewe. Naona sawa.
Najisahau vipi? Unavyoniangalia nimejisahau vipi?
Siku zote bendera haina ujanja mbele ya upepo, na kwa kuwa mimi ni mwanaume, siwezi kukubali hata siku moja kufananishwa na bendera.
Maxwell, hivi ndoa yetu inaendea wapi?
Sihitaji kuzungumzia hayo maswala.
Kwa nini uko hivyo Maxwell?
Mwanamke kwangu ni sawa na bendera tu, ninapovuma kama upepo ni lazima atafuata.
Usifikiri kwamba nakaa na wewe labda nakupenda sana au wewe ni bora sana kwangu. Mimi nakaa na wewe natafuta channel tu.
Fahamu kwamba mapenzi yana faida, yana hasara.
Wewe, mimi ningekuwa mkeo ungenifanyia mambo ya ajabu ambayo unifanyie.
Da. Laiti nisingetumia ulimi wangu kusema yote niloyasema, nadhani huu ndio ungekuwa muda muafaka wa meno yangu yote 32 kuwa nje kwa furaha, amani na upendo wa kweli kabisa.
Ah, kumbe dada. Karibu. Shikamoo.
Sina shida na shikamoo yako. Nataka nijue huyu mtu yuko hayupo.
Kuna nini?
Huyu mtu yuko au hayupo?
Hayupo.
Una uhakika?
Dada, kwani mimi kwanza lini tumeweza kutaniana?
Nasema una uhakika kwamba hayupo huko ndani?
Hayupo ndani. Hapo ananitafuta huyo.
Kuja kunipata na muda mrefu. Kelele tu watu.
Vipi dada za asubuhi?
Sijaziandika.
Kuna matatizo gani?
Huyu mtu yupo au hayupo? Nakuuliza, huyu mtu yupo?
Yupo.
Kwema. Mama Dia kwema? Mama Dia kwema? Mbona hivi?
Hivi wewe mwanamme ukalala huku, ni zamu ya huyo au ya nani?
Zamu. Unajua nachanganyikiwa sasa hivi. Eti Mama Halima, zamu ya huku ama kwa Mama Dia?
Mimi ndo naipanga zamu, hata sijui.
Changanyikiwa kweli kweli. Unajua samaki unapokanga wengi basi wengine unachoa mikia.
Leo nataka nijue mume wangu. Hivi kwa nini unapenda kunionea namna hiyo? Eh? Kwa nini unapenda kunionea? Unapenda ikifika zamu yangu, yani utakaa siku mbili, siku ya tatu utaenda kwingine. Jana usiku sikulala usiku mzima. Nimekesha macho. Nikikaa nikiangalia paa, naangalia mume wangu, sijui anapata tatizo huko njiani, sijui ni vipi, sina raha. Kwa kugundua si mara ya kwanza, imebidi niamke leo asubuhi, nipite kila nyumba. Nimegundua kwa bi mdogo ndiko ambako unafanya upendeleo. Sasa nataka nijue kwa nini unapenda kunionea mume wangu? Na inatakiwa ufanye haki bin haki. Nataka nijue kwa nini, nina kasoro gani mimi?
Unasikia? Mimi nishakuwa mtu mzima sasa hivi. Kwa hiyo huwa na kisa nyingine kuna vitu nasahau. Hata zile mnajua kazi ilikuwa nyingi, nasahau na hapa pengine sio, lakini sio nia yangu kabisa mimi kutenda batili. Nia yangu ni kutenda haki. Kweli nilikuwa kwa mke mdogo, nimekaa kwake. Nimepoteza siku yako moja. Lakini mimi nitamwomba mke mdogo hii siku yako moja nimalizie, alafu tu ratiba iende saa 7. Au wasemaje Mama Halima?
Mi sina neno kwa kuwa tumeshaweka sawa, niko radhi kwa hilo.
Malizia eh? Umesikia bibi?
Mzee Majuto, madamu umekiri mwenyewe kwamba haya uliyoyatenda ni makosa na kila mmoja kati yetu amejua na amekubali bi mdogo, mimi nimeridhia.
Naam.
Ila nilichokuwa nataka kusema, wewe ndio kichwa cha nyumba. Wewe ndio utakayesababisha mimi na hawa wadogo zangu tuwe ndugu, tupatane na tuwe na amani ndani ya ndoa yetu. Lakini utakapofanya ukorofi utatufanya tuwe na mzozo kila siku. Lakini madamu umegundua hivyo, mimi nadhani hilo litakuwa limekwisha. Mimi kwa ridhaa yangu sina tatizo, na kuruhusu tu leo uendeleze hiyo zamu, kisha uipange zamu vizuri, usije ukakorofisha huku wala huku. Hata kwangu utakachotenda haki kwangu utende na kwa bi huyu bi huyu, kote uweke haki bin haki. Ndio ambayo mimi ninaililia mimi, kama jinsi ulivyotuahidi wakati wa ndoa kwamba utatenda haki, hilo ulitimize mume wangu.
Basi naomba tu kitu kimoja tupatane na mimi nioneni kwamba nimekosea, naomba msamaha. Umesikia mke wangu?
Nimeelewa.
Honey, baby, my sweet.
Makubwa leo.
Leo nimeanzia mbali kukuita na kukupenda mke wangu.
Ndo na mimi nimeshangaa.
Unajua kwa nini nimefanya hivyo? Nimekuja na tuktuk. Kwa hiyo tuktuk.
Tuktuk.
Unajua tuktuk?
Ndo nini?
Watu wa Kenya ita tuktuk. Zile bajaji. Kwa hapa bajaji. Bajaji.
Sasa bajaji ndio inaitwa tukutuku.
Ah, sasa sisi ni express hizo. Tuktuk, sisi mle mlio wake tuk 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 tuk. Mke Kiwango kama kawaida yangu. Hapo na kila mazagazaga yote iko ndani.
Ah.
Hakuna kilichopungua. So hiyo kawaida yangu mimi, lazima kila asubuhi lazima niingie kila nyumba kama vile mtu wa national meeting ninawacha ration. Kule kwa Mama Hadija nishapeleka mazagazaga yake. Kwa Mama Halima nishapeleka. Nimekuja kwako wewe, kwa mama mzaa Chema. Mzaa dume la mbegu Bilali.
Haya sawa.
Haya. Isipokuwa sasa bwana, upike msosi mzuri ataka ya mgeni ajirambe.
Unakuja na mgeni?
Mathalan maana.
Ah.
Kitu sio zaidi hapo.
Sasa si unajua hapa ndo penyewe kwa mapishi.
Mnajua mke wangu ninapokupenda mimi wewe.
Ai.
Wacha tu. Najua sasa kuongeza mke mwingine. Nilikuwa nataka nibaki nawe tufanye mapenzi yale ya njiwa yale ya kulishana yale.
Hebu huko nenda uwai bwana.
Sasa sio. Hapo mimi sitaki kukaa hapo, ingie ndani. Usiache mlango wazi.
Sasa hapa ananiona nani niko ndani ya geti?
Hey, watu watembea na darubini bwana siku hizi, watu wazuri wako nyumba gani ndugu yangu? Ingia ndani, funga mlango.
Haya, naingia nafunga mlango.
Nipate salama mimi. Sio kanitoa roho mtoto wewe. Jamani. Funga mlango mke wangu. Sasa salama hapo. Sio mchezo mke wangu. Sio mchezo. Mke wangu katika siku zote unapika, lakini leo sio mchezo. Leo sio mchezo mke wangu. Chakula cha leo mashallah. Haki ya Mungu. Wasemaje mwanangu?
Mama kusema leo chakula cha leo kitamu.
Mtaalamu tunasema nimefurahi, yani hii pilau si pilau, biriani si biriani mke wangu, yani ili mradi raha nasikia raha mtindo mmoja. Unajua kule Mombasa kule wanapika watu. Kuna biriani, kuna pilau. Unaona bwana? Sasa hii haijulikani sijui chakula gani nimesema hiki. Kuna rafiki yangu kule aitwa Aljimi. Yeye ndio alikuwa mapishi yake apenda sana kupika. Mmoja alinipikia nini wife wake, kaambia shemegi kula nchi Kabul. Sio mchezo. Hiyo ni wali haijulikani ni pilau si pilau, biriani si biriani, lakini sasa ile inaweza kutia kwa papa, gabuli ya papa au ya jodari, sio maskhara. Aweza kula mpaka tumbo likawa kama vile mbuzi mwenye mimba. Haki ya Mungu. Kiwango leo mpika sasa. Kwa hiyo mimi nitakufanyia surprise moja, nikutafutie zawadi kwa duka moja, muone vitenge vizuri.
Sasa mme wangu, ina maana hiyo zawadi ya kwangu mimi peke yangu au na wenzangu?
Ile yako wewe kwa kunipikia vizuri mke wangu.
Hapana, kiaki unakosea. Inatakiwa zawadi, hata kama zawadi ni ya kwangu mimi, lakini inatakiwa Mama Hadija apate na Mama Bilali apate na mimi nipate, kwa sababu haki sawa kwa wote. Hata kama nimefanya vizuri mimi, lakini kiaki inatakiwa wote tugawanishie sawa.
Ha. Wote. Maana kama nitakununua gari labda ile vitu zile basi ninunue kila mmoja yake, Mama Bilali yake, wewe Mama Halima ya kwako, Mama Khadija na ya kwake.
Haifai. Inatakiwa kwamba hata kama ni kitenge unanunua pisi tatu, unanirushia mimi kipande, kipande kingine kwa Mama Hadija, kipande kingine kwa Mama Bilali. Hivyo ndio inavyotakiwa.
Mke wangu. But kweli wewe kweli upende batili, lakini bwana hizi haki nyingine ngumu mke wangu. Hiyo ngumu hiyo. Leo mke wangu katika maneno uliyosema leo umeongea. Leo mke wangu umeongea.
Tunaposema haki, inatakiwa haki sawa kwa wote. Kwa hiyo mimi siwezi kukubali mimi kama mimi nipewe zawadi alafu wenzangu wakiniona nimevaa wataridhika, inakuwa sio vizuri.
Inakuwa batili.
Lakini inatakiwa kama ile zawadi ni ya kwangu mimi, basi ile zawadi mimi naomba uiandae kwamba iwe na kwa wenzangu, lakini ni special kwa mimi, lakini na wenzangu pia wapate.
Dada, mimi leo nimekuja kutembelea. Mimi na mume mwenzako naja huku na kutembelea, lakini wewe kuja hata siku moja kwa uje.
Sio hivyo mdogo wangu, hapa nyumbani hamna mtu. Alafu ndo kama hivyo mama kaondoka kaniachia nyumba, sasa mimi nitakujaje wakati nyumba haina mtu?
Haya. Hii sikukuu yaingia sasa. Umenunua nguo?
Eh, mmenunuliwa.
Kazilete nzioni.
Sasa mwaka jana hii.
Sio mwaka jana.
Ah.
Angalia na hii. Kulikoni tena?
Mama. Mama, mimi sikubali.
Kuna nini?
Nimeenda kwa kina kwa nimeenda kucheza. Alija kanionyesha nguo za sikukuu mpya.
Umeziona?
Kanunua viatu vyake vipi?
Babilali. Ah, njoo msikilize mwanao. Kaenda kwa kina Hadija akakuta umemnunulia nguo za sikukuu. Na kwa kina Halima pia na hakika umenunua nguo za sikukuu. Ila mimi wa kwangu mimi hela huna. Hivi unanionaje lakini we mzee wewe?
Sasa baba tugombana asubuhi yote, eh? Tatizo nini?
Jua kabla lijazama mwanangu amepata nguo zake.
Alafu hizi nguo nilinunua kama tangu siku ya mwaka jana zilikuwa zimeziweka tu. Eh? Tusigombane mke wangu. Kila kitu kwa Airtel Money kinawezekana. Sio nataka jezi mwanangu? Utapata. Haya.
Ah, uende ndani ukachukue juisi huko.
Baba, mimi nimezunguka sana unajua.
Naam.
Nimeanzia kwa Mama Halima kule, nikaja mpaka kwa Mama Bilali, na sasa hivi ndo nimekuja hapa nyumbani. Moja nimepita nasema bwana baba yuko kwa nani, yuko kwa Mama Hadija. Babangu, mimi na shida moja kubwa sana.
Unataka chumba?
Hapana babangu, mimi na mke mmoja. Sasa majuzi juzi hapa katika tembea tembea zangu kuna binti mmoja nimekutana naye, nimempenda. Na mimi na binti tukakaa tukafikiria, tukakubaliana kwamba mimi na yeye tuweze kuoana. Yaani niongeze mke wa pili.
Naam.
Sasa babangu, ugomvi unakuja sehemu gani? Mke wangu hataki kusikia hata kidogo mimi masuala ya kuongeza mke wa pili.
Taki.
Anakata kata kata. Sasa nikafikiria pia nikasema hapa, nikakumbuka kitu. Nikasema mzee Majuto ana wake watatu. Kwa hivyo wote lazima atakuwa na experience kubwa. Nikasema ngoja nikufuate mzee wangu, labda unipe techniques nini cha kufanya mimi niweze kujua nini ambacho mwenzangu labda unafanyaga mpaka mwisho wa siku unaweza kuoa mke zaidi ya mmoja.
Sawa. Kwanza umekuja kwa mtu sahihi kabisa, right?
Ndio.
Mimi baba nina wake hawa watatu na hivi sasa kuongeza wanne.
Hiyo tena kiboko baba.
Lakini si shughuli ndogo. Kwanza tuchukulie hapa kwenye mke wako kama anakataa, mtafutie watu ambao wanamudu, watu wazima, kama ni mashehe au shangazi zake au baba zake wakubwa, waongee naye kwamba hii ni suna. Kiislamu ni suna. Tumeambiwa so wahid ni thalatha, ithnain thalatha, arba. Wanne tunaruhusiwa. Kwa hiyo azungumzishwe, akubali, hapo ndipo uoe. Lazima upate ridhaa kutoka kwake. Lakini zamani mimi nilikuwa sina matege.
Sasa
Kwa mguu wangu mwenyewe kama kwako. Sio sasa hivi matege haya. Sina matege haya.
ndio naona.
Mimi na matege sababu ya kuzungukia nyumba zote. Mara nyumba hii, mara nyumba hii, mara nyumba hii. Mizunguko ile mfano mpaka nilikuwa na matege.
I say.
Makraundi zake zile. Halafu kwingine nitakwambia, ushawahi kubeba ghorofa mgongoni?
Baba, inawezekanaje issue ya hivyo?
Nyumba ghorofa? Sasa ndio kama haiwezekani basi ndio shughuli hizi ni ngumu. Shughuli zinataka haki. Hizi shughuli za kuona wake wengi kama watatu au wanne, zinatakiwa kwanza ujue haki, hikma, unaona? Busara, akili, halafu na drahma, pesa.
Baba, mimi nimekuelewa sana.
Haya.
Mimi nashukuru Mungu kwa mawaidha yako mazuri, basi bila shaka nitayafuata na hakika wewe ndio utakuwa mshenga wangu.
Usiwe na wasiwasi baba.
Shukrani baba.
Isipokuwa jiandae tu na viatu ambavyo vina soli kubwa kwa sababu kutembea.
Umenitisha mzee, umenitisha.
Hey! Waue.
Haya, nipe jipya.
Shoga yangu wewe kukaa ndani humu kama utumbo kitu gani? Utoke hata nje dunia ikuone.
Shoga, si unaona tu wenye ndoa tuna shida wewe.
Mke wa mtu kitu gani bwana? Toka utembee tembee at least hata uonekane onekane. Wewe umejifungia fungia ndani. Hivyo uwaoni wale wakenzio wale wanavyopatana, wanavyoelewana. Wewe unafikiri bure ile?
Mwenzangu na mimi ili pia ndio nikwambie. Maana sielewi, lakini labda mimi nafikiria, si unajua ile mkiolewa ile sijui akianza anaifuatia, basi mimi najua labda ya wa kwanza anapatana na watatu.
Ehe, ehe. Aha! Pale pana jambo shoga yangu. Mimi ni mwenzio. Lazima ninapoona mambo sio sio, lazima nije kwako kwanza nikurekebishe.
Haki ya Mungu.
Oh, shoga yangu, haya ni maisha. Kama ni maisha, maisha ni kusaidiana na kuelezana, si ndio? Una kifua?
Kifua gani? Kifua si hapa ninacho, kifua cha aina gani?
Sio kifua hicho, kifua cha kuzuia mambo na kubeba mambo.
Ninacho bibi wewe, ninacho. Niambie.
Bibi, sikia nikwambie. Hapa kuna bonge la mshefa limetokea.
Haya nayo mapi?
Ya zamani ya kazi gani sasa? Kila kitu kipya. Sasa wewe utawekwa na yule mzee, babu yako yule atakuweka ndani wewe mpaka lini? Mwenye pale alipo kashachoka. Tafuta mwenzio akuliwaze. Kuna mwenzako ambaye anataka mliwazane, mchangamshiane, changamka.
Jamani ataweza. We mwenyewe unaona baba Bilal anavyotunza.
Ah.
Ataweza vipi?
Kukulea kwake yeye wala hashinda. Kwa shinda kwa kasha shinda kwa tafuta mshinda kwa waze shinda kwa kuna mwenzi shinda kwa anataka shinda kwa zane shinda kwa mchanga shinda kwa changa shinda kwa shinda
Ataweza. We mwenyewe
hiyo ya vocha.
ha?
Oho. Hiyo vocha shoga yangu. Mambo mengine ni hapo mkikutana mkaelewana mkaambiana mtamalizana. Changamka mwanamke, mimi ningekuwa wewe saa hizi sijui ningekuwaje. Uzuri uliokuwa nao, umbo unalo, umeng'ang'ania ndani kaa utumbo utoki mpaka upate ajali. Bibi changamka.
Hapa tena limenishuka.
Yaani nitakushuka sana. Laiti kama ingekuwa wewe ndio mimi. Ilo umbo lako ulokuwa nalo ningejichetuaje shoga yangu? Ningejipitishaje? Mbona wanaume za watu wangenikoma? Sema wewe umekaa kaa tu. Ah, bibi kwa heri.
Unajua tena kuwa mke wa mtu tena napo shida.
Ah, bibi ukiwa mke wa mtu ndio umekuwa jino, ung'oki mpaka legelege.
Ngoja basi nikutoe ndugu.
Ah, shoga yangu wala usipate shida. Kila kitu
Kwa hiyo utanipigia, si ndio?
nitakupigia simu tutawasiliana, wala usio na wasiwasi. Mimi ndo semeni.
Haya besti.
Poa.
Nakuaminia.
Mabilali.
Naleta.
Fanya bwana. Wewe unajua taratibu za mimi, lazima nipate chai jioni saa 10 nipate chai jioni. Kahawa siku hizi inaniumiza mimi, siwezi.
Nimekuwekea na nini?
Kalete kijiko.
Nimekuwekea nini?
Hii. Nimekubamba sijakubamba?
Sasa hapo umenibamba nini mume wangu?
Anauliza nimekubamba sijakubamba? Hii nini? Pesa hii?
Sijakwambia tu mimi siku hizi nacheza upatu.
Nini?
Ile ya kulunduliza hela wanawake wa mtaani ndo tunachocheza sasa hivi. Ukinigea hela kidogo na mimi ndo naenda pale na yaani ni kama mchezo.
Mbona hujaniambia?
Hilo ndo nililokosea mimi mume wangu, naomba unisamehe.
Ya kweli haya?
Na hela zenyewe ndo ameniletea leo hii. Tena nimejisahau.
Shilingi ngapi?
Hizi 200,000. Tena bora zimeonekana tu moja kwa moja pia uniwekee. Si unajua tena mambo ya kuona madira mara sukanga.
Tuambiane mke wangu, tuambiane mke wangu utakuja kunitia pressure niue. Vitu kama zingine kuongezea kazi pungua na mimi naweza kuongezea kitu, tuambiane.
Mimi mwenyewe nilijisahau. Kidude cha sukari kiko kule sasa mimi nilivyokiweka hivi baadaye nikaenda. Si unajua tena haraka zangu. Ngoja nichukue sukari.
Ah, fanya kwa sukari bwana.
Hamza, vipi huko nyumbani wazima?
Salama dadangu. Wasema mama jambo, baba na wengineo. Mjomba ujambo?
Shikamoo mjomba.
Marhaba mjomba Halima.
Shikamoo mjomba.
Marahaba.
Vipi huko? Medi, vipi shule?
Shule nimeacha.
Hamza, kwa nini kaacha shule huyu?
Huyu bwana mdogo wako sasa hivi yani vululu vululu tu yani. Ndio hao ndio wale mambulula, ndio kishambulula ndio hao. Yeye kazi yake ni mademu. Anataka kuwa msanii mambo yo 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 haikusaidii dogo.
Sasa maisha bila elimu yanakusaidia nini?
Sasa Kamza, sio mambo mengine lazima tuyalete hapa, lakini tunamalizana huko huko, sio lazima uyalete hapa kwa sister. Sasa ndo nini sasa?
Ila kumbuka maisha bila elimu ni sawa sawa na sifuri.
Sawa.
Odi odi.
Karibu.
Halo, marhaba. Mamangu huyo.
Salamu alaykum shemeji.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Safi, shikamoo.
Marhaba salama jamani.
Salama za huko.
Safi tu, kaka.
Za kazi.
Safi, hujambo mzee?
Ah, safi.
Nyumbani salama.
Wanawasalimia wote. Naona zidi kuwaka tu shemeji yangu sasa hivi.
Mambo ya building contractors. Jenga majumba tu sasa hivi ndio kazi. Lazima ufanye kazi ndio wake. Bila kufanya kazi huwezi kuwaka bwana. Eh? Wewe vipi bwana, mnaona kiduku shule vipi?
Shemu, shule sasa hivi nimeacha.
Eh?
Ndio nimeamua niingie kwenye sanaa tu moja kwa moja.
Kwa sababu pia maisha hayo. Kwa hiyo shule umeacha?
Naimba sasa hivi.
Uko kwenye yo yo.
Ndio.
Ai, what's up Nick?
Ndio.
Maisha tu hayo.
Ndio.
Bwana, muziki kidogo. Ni wale watu wa yo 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 yo.
Ndio shemeji. Ndio. Ndio.
Ala.
Ndio.
Na mimi napatia kidogo. Ya ya.
Unapatia mule mule yani, mule mule.
Aya.
Ndio. Ndio. Ila Kamza, kuna mambo mengine sio lazima tuyalete hapa.
Leo kina Travis, sio kina Bubicho na kupoteza wale.
Haya. Mimi naondoka.
Sawa, ondoka, nilikuwa nataka utuongezee mchele na mboga.
Ha?
Mchele na mboga itoe.
Hii mchele kilo ngapi?
Kilo moja.
Sasa tutaongeza kiasi gani?
Nusu.
Ya nini?
Tunaongeza kwa ajili ya wageni mume wangu, hautotosha.
Ah, mke wangu umeshasahau mara hii. Kama tunakwenda na haki.
Sasa si kwa ajili ya wageni mume wangu.
Sawa, sasa nikiongeza kilo moja nusu ni kwamba nakule kwa Mabilali nikaongeza kilo moja nusu na kwa Mahadija nikaongeza kilo moja nusu. Mimi bajeti yangu sikupanga hivyo leo. Nimepanga hapa kilo moja, kule kilo moja, kilo moja.
Sasa mume wangu, lakini kumbuka tuna wageni. Sasa
Sawa, tunakwenda na haki. Mimi nazungumzia haki tu. Wageni hata wakija 20 tu wageni wetu, haki. Nikifanya zaidi hapa itakuwa ni batili. Umesahau? Usahau bwana. Nimekuletea ndizi
mume wangu, lakini kumbuka sio vizuri, kuna wageni, unajua unanitia aibu.
yamekuwa hayo kutena hivyo. Batili. Bajeti. Sijali mimi habari bajeti fanya kazi, lakini nasema hivi tunakwenda na nini na haki. Unaona eh? Sasa haki isipotendeka basi kama machungwa matano, machungwa matano, kule machungwa matano, kule machungwa matano. Mchele kilo mbili kule mbili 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 mbili. Sasa kumekuja wageni nikiongeza hapa itakuwa batili, itabidi kule niongeze. Halafu itakuwa israfu sasa nikiongeza. Maana yake watafanya vitu vya ajabu, watapika mpaka mwisho watamwaga. Ah, baadaye basi mke wangu.
Mume wangu.
Nimesema nikiongeza itakuwa ni batili. Fanya budget hiyo hiyo kilo moja, kule ni hiyo hiyo, mtashiba, mtakunywa maji, mtalala. Vinginevyo itakuwa ni batili.
Kweli kilo moja watu wanne kweli?
Haki itapotea. Uogopi dhambi? Na wewe umesoma na umeniambia pale kitenge nikileta loti moja mgawani, kila mmoja kipisi kimoja, ndio? Na hii chakula ndio hiyo. Kilo moja, kilo moja, kilo moja. Kila mtu kiona geni wake wakija watu 20. Hiyo mnakula haki.
Ningekuwa nakaa nyumbani kila siku hivi, si ningenenepa mimi?
Ah?
Ndio.
Shida yako ni nyumbani tu basi.
Ah, maana kila siku mwanaume wewe kiguna njia. Una Jumamosi, una Jumapili, yani kila siku Baba Bilali wewe huonekani nyumbani.
Sasa nataka unione leo nimekaa sana mke wangu leo. Unajua? Kazi zangu mimi ni kazi za ujenzi, mistri, contractor. Sasa mimi masaa 24 mimi niko hivi tu mwendo kuwatafutia nyinyi. Hapa takiwa simenti, matofali mpungua, sijui mfanyakazi kateleza kaanguka. Natakiwa mimi niwepo kila mahali. Nihangaikie kazi za watu. Kwa hiyo mimi wakati mwingi sana natumia katika kazi, sio kucheza cheza.
Haya, itabidi tukubaliane na kila unaloongea, maana wewe ndo baba. Haya, itabidi tukubali.
Leo nimejitahidi, nimekaa na mjimwaga mwaga, nimekaa kwako hapa.
Sasa bora leo upo. Manake unamkumbuka yule shoga yangu Mama Hidaya? Yule aliyekufa na mumewe.
Mama Idaya. Kile kifo kiliniuma.
Ndio hivyo mume wangu, kila mtu anaenda huko. Hakuna hata asiyeenda huko.
Dunia mapito.
Sasa eda yake leo ndo anamaliza.
Leo eh?
Nisipoonekana, si unajua tena mambo ya mashoga mume wangu. Kwa hiyo inabidi angalau hata uniruhusu niende hata nusu saa au hata saa moja mume wangu.
Ah. Sasa vitu vidogo mke wangu hivi, sisi ni majirani. Eh bwana. Leo kwake yeye, kesho kwangu mimi. Ruksa mke wangu nimekusabiria roho nyeupe imeenda zako tu. Isipokuwa usichelewe bwana.
Usianze tabia yako kunifuata nyuma.
Ah, mimi sikufuati nyuma, nisichelewe, tu tutanicheka.
Aya, mimi ngoja nivae viatu, maana sasa hivi pia naweza nikaenda.
Ah. Hivi.
Eh?
Ah.
Eh.
Usitahadhari.
Sinaenda hapo nyumba ya tatu tu baba Bilali.
Unanitia roho mbaya na mnaspendi mimi. Sawa, lakini ungevaa baibui na mtu anaona akiangalia ile difu. Eh?
Ha, na joto lote hili lilokolea.
Ah.
Na joto lote hili. Ah.
Lazima ujihifadhi. Pale namna hii.
Wewe naye wewe.
Difu kwangu difu hiyo si hatari hiyo.
Sikutegemea kama ungewahi dada ku.
Ah, lazima nije mdogo wangu. Si unajua tena mimi na wewe damu damu. Yaani wewe, Mabilali, mimi wote ni wa mume mmoja. Kwa hiyo lazima tuwe ndugu, tushikane.
Ni kweli. Kwa hiyo kuna jambo moja limenitatiza, nikaamua nikuite nije nikwambie. Kwa sababu wewe ni dada yangu, japo ni mke mwenzangu lakini ni dada yangu, ni mkubwa kwangu. Nikaona nikuelezee. Juzi kati hapa walikuja wadogo zangu, Hamza na Medi, si unafahamu?
Si wale wawili eh?
Basi walikuja kunitembelea. Ikabidi nimwambie mume wangu, naomba niongezee matumizi kwa sababu wageni wamekuja, inabidi tuongeze bajeti. Mwenzangu ananiambia, he, hakuna bajeti hapa. Hayo ni ubatili mtupu. Kama hapa naleta kilo moja, ni kilo moja hiyo hiyo. Nikamwambia lakini mimi nina wageni, sio kwamba nataka kuwaonea wenzangu. Kakataa kata kata. Maana siku moja alikuja nyumbani kula. Kuja kula hapa akaniambiaje? Chakula leo umepika kizuri, nitakununulia zawadi. Nikamwambia zawadi kama nunulia zawadi usinunulie peke yangu. Sawa, jambo zuri nimefanya mimi. Lakini na wenzangu pia wanunulie. Kama unanunua kitenge, nunua cha kwangu, cha mama Adija na cha mama Bilali. Kaniambia sasa si ulisema vile? Kwa hiyo na mchele sinunui. Hiyo hiyo kilo moja pika. Basi nikapika, wageni wakawa na mtoto. Kwa hiyo mimi tena sikula kwa sababu wageni wamekuja, utaambia sina. Kwa hiyo ndio hivyo nikasema dada yangu nikuite nikueleze.
Nimekusikia. Unajua yule mzee Majuto ana matatizo sana. Sasa subiri. Sasa ulitaka nifanyeje?
Mimi nilikuwa nataka uzungumze naye kwa sababu hata familia na maana tutakuwa tutembelewe na ndugu zetu. Familia zije kukutembelea kwa sababu ndio hivyo mwendo wa budget. Mgeni akija cha kumpa hakuna.
Sasa mimi nitaongea naye. Nitakaa naye kwa kituo vizuri. Najua yule ni mtu mzima mwenzangu. Nitakaa naye vizuri, nitaongea naye vizuri, nadhani atanielewa. Hilo halina tatizo. Au kuna lingine tena?
Hamna lingine zaidi ya hilo.
Hamna eh? Sasa basi mimi ngoja niende tu. Maana nimekuja haraka haraka kwa kusema, kuna tatizo gani tena? Maana yule ni kichaa.
Hamna. Hilo tu.
Haya mama yake. Basi nikuache.
Haya sawa.
Ngoja niende mama yake.
Haya.
Ngoja niwahi eh.
Leko babila.
Wa salama. Ah, pole na shughuli huko.
Ah, za huko alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu imeisha kabisa salama kabisa.
Umemaliza shughuli zako zote? Umemaliza shughuli zote kabisa?
Yaani na watu walikuwa wengi.
Sana.
Ah, watu walikuwa wengi sana kwa kweli.
Ah.
Yaani alafu hata hivyo wengi walikuwa wanawake.
Wanawake eh? Hakuwa tena mwanaume mmoja.
Wanaume walikuwepo kwa sababu ya dua. Si unajua mambo ya dua tena.
Eh.
Ndo eda anatoka, kwa hiyo lazima wafanye kaji dua. Wengi walikuwa.
Kwa mkamtoa eda.
Unajua tena.
Sikiliza mwanamke, mimi usinifanye mpumbavu. Mimi sio fala.
Haya, ufala wako nini tena mume wangu?
Alikuwa wewe utakudanganya mimi?
Nimekudanganya nini Babilali? Na mwenyewe ndio umeniruhusu.
Nyinyi mlikuwa hawa watatu. Yule shoga yako ambaye si ndio kuwadi wako, wewe mwenyewe na jamaa moja bonge hivi na gari nyeupe Noah.
Babi.
Fananisha wakumbatiwa na kwambia jigo.
Umenifananisha.
Na macho nakwambia wakumbatiwa kubabusu, na kubabusu mimi nakuona wewe. Hapo nifahamu pumbavu.
Babilali hata
Unakwepa bahati yako, unakwepa bahati yako. Riziki yako unakwepa. Pumbavu wewe. Jua kali kweli kweli. Yalla. Hodi. Hodi yenyewe. Hodi.
Karibu. Ah, shemeji.
Rebeka.
Vipi hali?
Alhamdulillah. Jambo wewe?
Jambo, karibu.
Asante.
Karibu.
Ah, ndani joto ndugu yangu.
Ah, basi ngoja nilete kiti tukae.
Haji niko kundi.
Kiti. Ah, nikaje kwa kizuri.
Nipe kizuri, nipe kizuri.
Za nyumbani lakini.
Ila kheri.
Ah. Naona leo kuna neema.
Eh?
Naona leo kuna neema leo.
Eh. Na wewe si mjuaji juaji hata.
Maana sio kawaida nyumbani kwangu saa hizi.
Leo neema ipo tena, neema kisawa sawa.
Niambie kuna nini shemeji?
Kwa huko kwa hapo unavyoona hapa, huu mguu huu ni wako.
Sasa mbona una wewe shemeji?
Ah, sio hivyo, sio Kiswahili na ujue kama toka milimani. Huu mguu wako ni kwamba ujio wangu mimi kufuata wewe.
Ah, karibu ndo nakuuliza unakotoka kwema?
Kwema. Kwema. Ah, na wasiwasi mimi hapa. Una kifua?
Nakusikiliza. Nacho siki hapa.
Ah, sio kifua hicho. Kifua cha kuzuia mambo.
Ah, kifua cha kuzuia siri.
Kumbe Mswahili.
Shemeji, mimi naweza kuzuia siri na wala haitotoka popote.
Bibie, mimi katika vitu ambavyo vinanikoroga sana ni sura yako, mtoto umeumbika.
Amna ndugu yangu, ukishapata dona ukirizika basi lazima mwili unawiri. Ah, shemeji, mbona unaletea makubwa na mapya leo?
Mtoto ngoja, mtoto umeumbika. Watu wanadharau au sivyo? Sio unaona mimi hivi nilivyo, sijui au vipi, mimi nashangaa kabisa.
Hata mimi mwenyewe pia unajua shemeji nakushangaa sana. Una wake wazuri tena watatu. Una nyumba nzuri, una maisha mazuri. Lakini shemeji, kwa nini unakuwa katika hali hii?
Hapa umegusa mahali pake sasa. Mimi ninakataa mimi kubadilika kuvaa mambo masuti. Naona suti mimi suti nyingi karibuni 18 suti. Majigole kama ya Nigeria yale karibuni sanduku tatu, lakini kuvaa sasa naogopa kukopwa. Watu wanakopa nchi hii. Wakukopa nchi hii.
Ndio maana wavaa hivi kwa sababu ya kukopwa.
Naogopa kukopa, kuna vikundi wenyewe vita vikoba, si vinini. Kuna vikundi kibao vya kukopa kopa. Sasa hiyo kukopa kopa hiyo. Wenyewe sasa hata vikundi pia hakuna mtu aje nyumbani, no? Unajua mimi nimekuja na shida.
Akupiga kibomu.
Hata kama ukitoa 500 ndio katika hesabu hiyo imetoka hiyo. Au si ndio?
Ni kweli. Ha, shemeji niambie.
Sasa bibie. Wewe mkubwa sasa hivi.
Naelewa shemeji, niambie basi, mbona nipasua roho, kuna nini?
Kifua kipi lakini?
Kipo shemeji, mimi naweza kuvumilia. Wewe niambie.
Na akakushinda yaachie hapa usiyatoe.
Hamna tatizo.
Maana bwana mimi mke wangu yule bwana apiga vibaya. Siku moja nimekuta mimi kutoka kwa kwangu mpaka nikampenda, nilimkuta piga na mwenzake mmoja bonge la mtu alipiga ngumi.
Moja tu.
Kamwagiwa ndoo 17. Hakuamka akaenda kwa mke hospitali ya Bombo. Kweli alikuwa na mshipa mbaya yule.
Halafu zile ngumi zake bonde bonde wake kama Tyson, mimi kisha nikunja mara hizi.
Tatu.
Kisha nipiga.
Umepona?
Ah, kuna hiyo moja nilipigwa, nilipiga mwingine kwa sindano za 7.
No. Pole sana shemeji yangu, kwa sababu hata mimi nilishasikia storia yake kwamba yule kipindi ni mdogo alishacheza karate.
Sasa nakwambia sasa. Nime mind flag.
Ya nani tena shemeji?
Wewe.
Ha!
Nimekupenda roho yangu.
Lakini shemeji, wewe si unajua kabisa mimi na mke wako Amanda ni marafiki, tena marafiki wa damu.
Naam. Sasa damu hiyo ni salama, ingekuwa urafiki wa maji. Si kwenda kuzama ukanywa maji ukafa bure. Rafiki wa damu rahisi, maki mtu kama mpungua unaongezewa damu.
Hapana shemeji, kwa sababu mimi Amanda naheshimiana naye. Amanda mkorofi shemeji.
Ukofu yake si mpaka akufikie. Yeye mwacha.
Umwache Amanda unioe mimi.
Ah, mwacha ndugu yangu. Mwanamke kama bondia mimi ataniumiza bwana. Siku moja aliwahi kunipiga, sikupata haja kubwa wiki mbili. Nakula mapapai mdizi wapi?
Lakini shemeji, masuala yako mimi wala hayaniingia akilini.
Na kuingia klini yake.
Yaani hakuna hata moja linaloingia akilini. Yaani mimi
Nakupenda mtoto, shida yako nini la Azizi? Nini mkana nyongo? Shida yako nini? Kile chumba kidogo.
utanitunza lakini.
Mimi wewe mimi sikuvuja. Mama, mama. Jamani, basi wasikia bwana? Umeshtua wewe, wasikia? Ile nyumba ile anokaa Amanda ile sasa tuipangishe, tuipangishe.
Wewe una haya wewe, una haya hata kidogo.
Ana tuipangishe.
Ongeeni mchoko mnaongea. Ongeeni.
Ani mambo hivi mke wangu, wasikia kwamba ile nyumba ambayo unakaa wewe tuwapangishe wapangaji kusudi pale ile nyumba haikuwa nzuri.
Uwe kelele wewe.
Nikutafutie nyumba nzuri mke wangu ya kisasa, niweke swimming pool. Pana za swimming pool ndogo ndogo, kubwa ya nafasi. Naweka mabata, mabata yale mabata, mabata ziwa yale. Naweka ndani samaki wakubwa unapishana nao ili mradi raha, huku wengine kupepea. Ile swimming pool pia nataka na AC ndani.
Ah, kuona nifanya mimi chizi. Unanifanya mimi sina akili.
Kwani mke wangu?
Hivyo utaacha lini mambo yako wewe?
Na mpango mwingine kwa mmepanga na mabembea.
Na mabembea ndo talaka ambayo unataka kunipa hiyo inaitwa mabembea.
Mimi
Si ndio ulivyokuwa unamdanganya huyu mwanamke wako?
nimezungumza talaka.
Si ndio ulivyokuwa unamwambia? Nimesikia kila kitu. Wewe utaniacha mimi wewe? Unajeuri ya kuniacha mimi? Ndio unapomdanganya mwanamke wako eh?
Ah, sisema hivyo.
Kwa hiyo ndio ulikuwa unamwaga sera mkubaliane vizuri uje umoe, si ndio? Nakuuliza. Alafu na wewe unaitwa mnafiki sana wewe. Wewe mnafiki mno wewe.
Mimi sijamwambia chochote.
Yaani wewe mnanilingua mume wangu mimi wewe.
Amanda, Amanda utaua. Wewe Amanda wewe.
Fungua.
Wewe, fungua mama yangu Amanda.
Alafu wewe mzee wewe, mimi nitakuja kukuua wewe, umesikia?
Amanda.
Nitakuja kukuua mimi wewe nakwambia. Na nakwambia ipo siku yako. Na leo utanitambua. Nishakuchoka.
Amanda.
Mwanamke ameenda kitu gani? Kelele.
Wewe Amanda.
Wewe nimekwambia usinifuate.
Ha?
Usinifuate, umesikia? Kaa hapa kwa mwanamke wako.
Sasa mpaka uje huku huku.
Nasema kaa kwa mwanamke wako hapa. Sasa nimekwambia usije, nikwambia.
Haya haya.
Kaa hapa hapa.
Sasa maisha.
Si ndio yameisha wapi? Leo ndo utakapojua kama ameisha au bado yapo.
Ya maisha sawa enda. Amanda. Wewe Amanda wewe.
Ninakwambia usije.
Eh? Sasa wako paka unataka kunipiga kwa nini? Unanionea bure. Amanda. Mama. Nakwambia simama damu. Nikamata wewe. Nakwambia simama. Nakwambia simama.
Unijui.
Sasa sasa waje hapo.
Naona unijui. Wewe naona unijui.
Waje. Sasa jambo dogo tu hapa. Mbele kwa mjumbe simama. Watu sababu namna hii. Sasa wanafukuza ndevu. Simama mbavu.
Come on. Ai.
Simama, simama. Nimekwambia simama.
Mwanaume gani usisikie? Mwanaume gani usisikia wewe?
Nakwambia simama. Nakwambia simama.
Mimi nimechoka.
Nini?
Nishakwambia umechoka kitu gani?
Hata nyinyi mnakuja mbio mbio mpaka mnanitisha mimi. Eh?
Nimemfumania.
Mifumania.
Wapi mnifanyia wapi?
Mi mwongo, nimemfumania huyu. Tena na rafiki yangu kipenzi.
We? Ngoja. Ndio.
Sikiliza bwana Onyango.
Namsikiliza.
Ngoja basi moja moja. Hapo kwa mjumbe. Tena mjumbe ndiye iko na experience. I've got one degree. Mijoto.
Eh.
Huyu kweli ana rafiki yake, binti mmoja. Ni kama mimi nilikuwa nazungumza naye. I was just joking.
Ah, kumbe.
Sio kama nilikuwa natongoza, lakini sasa huyu akanadhiri mbele za watu, nimekufumania, nimekufumania aibu.
Wewe nusu saa nzima unamfanyia joking tu.
Sasa waja wapi?
Nusu saa nzima, nusu saa nzima anamtongoza rafiki yangu.
Waja wapi?
Kwa masikio.
Mbili masikio.
Mawili haya baba mawili. Kaka anamtongoza rafiki yangu. Alafu mbaya anamwambia kwamba anamwacha mke mmoja, unamdanganya joking tu.
Sasa waja wapi?
Nusu saa anamtongoza yangu.
Mimi namshuia kweli.
Halafu Onyango, umemshangaa mwanamke. Wewe ulikuwa na rafiki yako, halafu ukachukuliwa ukapelekwa kwa mwanamume. Sio wewe ulikuwa umepelekwa kwa mwanamume.
Hasa talaka yangu utanipa. Ah, kwa hiyo ulikuwa unalipiza.
Anakuja mzee mzee anakuja.
Ulikuwa unalipiza kuuliza.
Mama leo. Ah?
Ulikuwa unalipiza.
Mzuie bwana.
Nauliza ulikuwa unalipiza.
Onyango mzuie.
Namshuia.
Mama leo.
Nipe talaka yangu. Nipe talaka yangu nakwambia.
Ah?
Nipe talaka yangu.
Wapi?
Talaka yangu wapi?
Mimi najua kuoa tu kuacha sijui.
Unaona anasikia?
Unasemaje?
Onyango
Anasema
Unasemaje wewe?
usikumbatie sana, Onyango usikumbatie sana mke wangu eh.
na
Haki ya Mungu na kuapia.
Ah.
Labda kama mimi soma, utanipa talaka yangu. Talaka yangu utanipa. Labda mimi soma Mabilali.
Ah, wewe rudi. Jamaa ananikimbia mke wangu jamani mama leo. Rudi wewe.
Wewe jamani mtakuja kubishana huko.
Hamna kutoka, unaenda wapi? Nakwambia unaenda wapi? Hamna kutoka. Hamna kutoka. Unaenda wapi?
Basi.
Nakwambia unaenda. Hebu rudi.
Bwana achia begi langu bwana.
Nakwambia hebu ngoja, hebu ngoja. Sasa unaenda wapi?
Achia.
Unakwenda mpaka wapi? Eh?
Acha.
Tugombane nini?
Usiondoke
Wewe achia, achia nitakupiga mimi wewe. Kelele toka.
Unaenda wapi?
Wewe kila siku unanizalilisha, kila siku unanizalilisha, umekuwa mtu aina gani?
Usiondoke.
Eh?
Usiondoke mama.
Wewe unaenda wewe kwenda kumtongoza rafiki yangu wewe.
Rudi huko mwanangu. Eh?
Nakuuliza unataka kwenda kutembea na rafiki yangu. Nakuuliza. Eh? Haya niachie. Acha.
Eh?
Wewe mtu gani kila siku?
Usiondoke.
Kila siku unanizalilisha wewe kila siku.
Basi amekwisha mke wangu.
Wewe kwenda kutongoza rafiki yangu. Achia mimi.
Aya. Sasa ninaondoka.
Ndio.
Ndio naenda?
Kwetu.
Aya, maskini bonge langu yule. Mwanangu, usishangae. Hata ukija kwa mkubwa utakuja kuona matatizo ya wanawake.
Baba, mama atarudi.
Atarudi, twende ndani. Atarudi. Usiogope mwanangu, twende. Nyumba kwa bahati mwanangu. Ah, wapi sasa?
Shika baba.
Marhaba, marhaba.
Shika mama.
Mama.
Nasema mwenda wapi sasa? Naona mifuko asubuhi asubuhi.
Haikuhusu, elezea shida yako.
Haya, habari za hapa basi.
Haikuhusu, elezea shida yako.
Yamekuwa hayo mara. Kuingia mtu na mkiwa kasubuhi ukionana lazima wajuane hali, wafurahi, wacheke, bwana, wazungumze. Nimekuwa naambiwa eleza shida yako, hii ndio furaha kweli kwa.
Sikia nikwambie. Ongea shida yako iliyokuleta. Usiongee maneno mengi, unazunguka zunguka. Ongea shida yako, unanichelewesha, nataka kuondoka.
Shida ni hivi bwana. Mimi naondoka na kule nyumbani, tulikuwa tuna huyu atakwenda zake shule apikwa chai. Chai imetiwa chumvi badala sukari. Nimekofishana mamake huyu, kashika tariki na zake ndio akaniambia mbona hapo? Mimi nikasema ngoja ndio kwa mamake mdogo huyu, nikamwachia na mimi nikatarazaki. Ndio niloleta hapa, hakuna ubaya wote mke mpaka unasikia unajibu majibu kama hayo.
Sikiza nikwambie.
Naam.
Ishia hapo hapo. Habari zako nazijua 1 2 3 4 5 mpaka Z. Kwa nini unazunguka zunguka? Umefumaniwa na mama Bilali na shoga yake. Kweli si kweli?
Ha!
Kwa hiyo usijidai oh, chai imewekwa chumvi.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mimi huyo.
Huoni hata haya?
Mimi eh? Nani kakwambia umbea huu?
Aha, sasa sikiliza nikwambie. Mtoto wako beba nenda naye. Mimi sikai na mtoto wa mtu. Beba mtoto wako, ondoka naye. Sikai na mtoto wako. Samani sana.
Kwani huu na usi baba mmoja? Sio unanipa.
Mpeleke kwa mamake, kila mtu abebe mzigo wake. Sitaki.
Sasa mama kaondoka.
Toka nifike mlango wangu.
Nifunge mlango wangu.
Kwa nini mpaka mwe wakali, wanawake wote wamekuwa wakali kama ni mbwa polisi, kila mmoja mkali asubuhi vipi jamani?
Moja, toka.
Mbili.
Mbili, toka.
Tatu, mimi sitoki.
Utoke.
Ah, totoka. Basi.
Toka.
Sasa.
Toka.
Sasa
Toka huko.
nadhani mke wangu umenielewa. Mambo kusharibika. Sasa nataka huyu Bilali akapo japokuwa leo siku moja alafu kesho hajamchukua.
Ni hayo tu au una mengine?
Wallahi ni hayo tu mke wangu, hakuna jingine.
Sasa sikia. Habari zako zote ninazo. Usinione nimenyamaza, nimetulia na kusikiliza tu kaniona mjinga. Umesikia? Hivyo unavyofanya sivyo. Huyo mke wako keshapita nyumba ndogo, kaja na hapa kaniambia habari zote. Kwa sasa nimeamua uondoke. Ondoka.
Kaya kwambia nini? Sikawa sio mbea nini?
Nasema sikiliza. Unajua mzee Majuto ushakuwa mtu mzima wewe. Unajijua hivyo?
Habari ya kuleta mimi mtu mzima, mtu mzima sitaki.
Nasema hivi, achana na mambo hayo. Sasa beba mzigo wako uondoke.
Sasa kaja kucheza na dadake.
Toka hapa ndani. Yule ana mwanae, Bilali ana mamake na mimi nina mwanangu huyu. Sitaki kabisa matatizo. Tena uondoke hapa nisikuone. Ondoka, tafuta pa kwenda uende.
Mama, kwani sio mwanao mimi?
Hapana, wewe ni mwanangu, lakini una mamako. Akupeleke kwa mamako.
Mama samahani, lakini mbona unamfukuza baba?
Wewe ni mtoto. Usiingilie mambo ya watu wazima hapa. Tena uondoke. Watakiwa kwenda chuoni, umekaa tu hapa mama hayakuhusu. Ondoka, sitaki kuona. Tena ondoka. Mambo ya wakubwa kuyaingilia na wewe mzee, haya ondoka.
Na mimi chuoni.
Nimesema ondoka. Haya ondokeni. Waone.
Na sisi tunachuoni.
Chuoni wapi? Mtajua wenyewe. Nendeni.
Baba, lakini wewe bonge ufai kwenda chuo.
Twende waone. Yaani hata aibu hana.
Nimesikia kesi ya uliozungumza wewe baba na nimesikia kesi uliozungumza wewe mama. Unaona bwana, lakini kitu kinachozungumza mimi ni kwamba wewe baba umefanya makosa kweli. Na makosa yako wewe ni kuchukua jukumu la kumlipiza huyu. Kwani umelipiza na wewe ni mtu wa kiume, kwani kuchukua busara? Ungechukua busara na ukavumilia kama mwanamume, alafu ili umlee huyu kijana wetu, lakini ukachukua uamuzi na hata unalipiza. Eti unalipiza nini? Yeah? Na we mama nawe umefanya makosa, ule ukweli. Lakini mimi ni baba yenu. Kitu ninachoongelea mimi nasema kwanza sasa wewe urudi kwa mumeo, mkaishi pamoja na mumeo ili umlee yule mjukuu wangu, au sio mke wangu?
Sawa sawa mume wangu. Umesikia mwanangu maneno ya babako aliyosema?
Ila mama, kusema ule kweli roho inaniuma sana. Yaani mzee Majuto kweli. Bora mume wangu angeenda kumtongoza mtu mwingine. Mama rafiki yangu mama. Yaani mama nimelia hapa mpaka sauti yenyewe nisikie imekauka. Rafiki yangu kabisa kweli mume wangu Majuto anaenda kumtongoza.
Hao yaatilie mbali mwanangu. Yashapita hayo.
Sasa mama Tofi, kwa kweli maamuzi aliyotumia Mr. Tofi ni sawa sawa, sababu mimi mwenyewe ni mjumbe. Mr. Tofi maneno yale alikuwa anaongea na maamuzi yake ni kama vile mimi nilikuwa nafanya maamuzi namna hiyo. Kwa hiyo baba na mama bila kuelewana, maisha itakuwa na legalega kwa mtoto, hii itakuwa chokola. Lakini wakipatana basi maisha yanakuwa inapokesana, inapanda, inashuka, mnakwenda katika level moja. Mimi kitu naomba ni vile alivyoamua Mr. Tofi kwamba mtoto arudi kwa bwana yake. Hiyo iko sahihi.
Ni kweli bwana Onyango. Baba, maamuzi yako yalikuwa ni mazuri ya busara. Sote tumekosa na mke wangu. Sisi binadamu, alokamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio amekamilika, kibina wote hakukamilika.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ni kwamba makosa yametendeka, mimi nimeteleza. Mke wangu nakuomba uwe radhi, rudi nyumbani tulee mtoto wetu.
Mama, rudi nyumbani mama. Halo mama, amebeba pasi hizo kama Real Madrid na Barcelona.
Mara huku mara huku. Moyo hapa nishazoea asubuhi nikiamka nipa chai ndo zangu shule. Kikule saa. Mama kwambia marudi nyumbani. Mama, twende nyumbani. Mama.
Haya, nimemsamehe.
Ah, jamani, shukuru alhamdulillah jamani, mama.
Baba mkwe.
Mzee Kimaro.
Salama lakini.
Nzuri bwana.
Habari ya maisha. Umeadimika kweli.
Na kawiki sijakuona.
Ni kweli. Baba wewe una tabu lakini wewe. Si unamwona mtoto alivyokuwa ni mnene. Ana jumbo la kukaa na mume.
Nzuri bwana.
Habari ya maisha. Adimika kweli. Lakini
Sijakuona. Basi hips bwana.
wanasema X.
Lakini mke wangu alhamdulillah watu wanamsifia.
Unasema kweli?
Wakipita ambao Majuto umeoa. Mambo mtoto kama anajimwaga.
Ana
So wazi.
Lakini wewe utosheki, unatafuta mara huyu mara huyu, unaoa kitu gani baba, unateseka.
Sisi Waislamu tunaambiwa thanana wahid thanana thalatha arba wa nne arba na nne.
Hiyo arobaini nini? Azee wewe, mzee una tabu wewe. Sijapata kuona duniani hapa. Wewe unaweza kuoa wanawake wanne wote utawalisha nini baba lakini eh?
Hii kazi yako, lakini siona kwani mwana kwa konda.
Hajakonda. Bado kabisa.
Indicator ziko vile vile, hips yako vile vile.
Haya.
Na mimi nitakufanyia mpango ni kwa dadangu.
Mimi amestaki kuoa mwanamke mwingine zaidi ya yule.
Huyo moyo.
Nataka tumalize kabisa, amefariki yeye namzika. Ame nimefariki mimi ananizika. Ni wao wanne, mimi nina kipato gani?
Kweli. Kwaheri basi.
Haya.
Haya basi.
Basi haya, basi kuonana.
Haya kaka. Haya kaka.
Haya.
Shoga, viazi vya leo eh? Ushaelewa?
Niwekee basi na pilipili hoho.
Wala usijali.
Mimi mwenzangu niwekee nzuri, hizi za kunyooka kwenye mchuzi wala hazinukii hizi.
Kalao. Lakini kazi itakuwa ni ile ile. Nyanya bado nzuri, sio viazi vyote vya leo.
Hizi nzuri hapa kati zimelegea hizi.
Sijalegea. Hizo nimezichukua leo tu mzigo 1200.
Shilingi ngapi? Vitu shoga yangu jinsi vilivyopungua hivyo nauza 1200.
Hamna, ndoo ya viazi na ndoo ya nyanya si tofauti.
Hata kaenda kwenu na ndege.
Wala usafiri wa Tanga na Dar ni vile vile. Haya.
Yaani kakaangie.
Tupo hapa.
Mwizi umeza watu. Nimekupata leo. Si ulikuwa unajifanya unajua sana wewe. Kila ninapokuona unanikimbia. Leo nimekukuta sijakukuta.
Lakini shoga yangu yale si alishaisha.
Hayawezi kuisha. Ungetaka yaishe siku ile shemeji yako alivyokuwa anakutongoza, ungemfukuza. Lakini ulikuwa unacheka cheka. Kwa maana ni kwamba kilikukuna, si ndio eh?
Sasa shoga yangu mimi najua yale alishakwisha siku nyingi, lakini bado naye.
Basi sasa leo ndo atakapoishia hapa hapa. Jamani! Makubwa. Unajua sana. Wewe unajifanya unajua sana kusema.
Hey, hey, hey. Hey. Hey, hapana kupigana hapa.
Wewe sema unapangia nini?
Huyu unakumbuka siku ile ule ugomvi ndio leo.
Inaendelea.
Inaendelea na utaendelea.
Sasa kwani ilikuwaje?
Mimi mjomba kanikuta kingeni pale na mahitaji na shangaa nataka kuondoka. Akanivamia akaanza kunipiga, ina maana mwenzangu hela siku ile bado anayo.
Na bado kitaendelea pia.
Sasa sikia mama Yusa. Wewe, hebu niambie kwanza ilikuwa namna gani mpaka ikatokea ugomvi?
Yeye huyu anajifanya yeye steni kwa kuchukua umeza watu. Maana mtaa huyu ndo kigunge. Rafiki yangu mkubwa huyu, lakini yeye sasa hivi anajifanya yeye yuko na mume wangu. Sasa na mimi nataka nimuonyeshe.
Kwa sikiliza. Mimi ni mjumbe hapa.
Na vile vile ni rafiki ya bwana yako.
Najua.
Ni Juto. Unajua naamua kesi kwa mazingira magumu. Si unaona bila iko? Unaniona eh? Sasa mimi nakwambia sasa. Wewe unaniheshimu mimi au uniheshimu? Si unaniheshimu? Kwa sababu ya mume yako kwamba mimi ni best friend.
Sana.
Eh? Sasa nakwambia kwa sasa haya mambo yamekwisha, hamna mambo ya kisasi, hamna everything.
Kirahisi rahisi hivi hivi hivi.
Sio kirahisi. Na wewe
Tufanye tu yameisha.
Fanya imekwisha, mbona amekubali? Umesikia? Wewe kwenda kwa nyumba yako, mwache huyo.
Na nikukute tena na mume wangu tena.
Basi.
Utaniambia. Yaani sikio lako moja halali yangu.
Basi basi basi. We. We ndio mwisho wa mapenzi eh? Wachana nayo. Wewe unalamba sukari mpaka mwisho.
Mimi sirudi tena mjumbe.
Umesikia? Haya, wacha mimi kama
Lakini nasema mimi ni mnyonge. Ila nasema mjumbe.
Sasa mimi simekwisha.
He.
Odi wenyewe. Odi.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo mtoto mzuri?
Sijambo.
Vipi leo kwenda shule?
Nimeenda.
Mama yupo?
Hey. Uko naye nani?
Naomba unitie. Mimi ni babako mdogo.
Sikujui mbona.
Ndio kwambia utanijua vizuri ukimuita mama. Nenda kamuite mama, mwambie unaitwa.
Mama.
Sasa hivi
Ah, salama tu shem, vipi hali?
salama tu, sijui nikusaidie nini?
Ah, mimi bwana nakunisaidia, labda nikusaidie wewe, maana nimetumwa mzigo wako. Nimetumwa nikuletee na mzee Majuto.
Kwani wewe nani?
Shemu, mimi nadhani unifahamu, lakini mimi nakufahamu vizuri tu. Unajua mihangaiko mingi ndio maana hatuwezi kuonana nini, lakini mimi rafiki yake mzee Majuto sio baki kabisa.
Ah, karibu ndani.
Ah, asante nashukuru, lakini mimi naamua nikufikishie tu kwanza mzigo wako.
Samaki. Haya, asante.
Haya bwana, mimi naenda shemu.
Haya.
Haya.
Kumekucha.
Naenda kidogo kuna kuangalia hapo hapo nyumbani kuamka.
Sawa. Ukumbuke lakini. Tena nikushike na sikio kabisa. Ukumbuke. Leo. Mwisho.
Ah, zamu. Kweli. Zamu yako kama tai, yani mbele unakumbuka.
Ah, lazima niwe makini mwenzangu.
Mpa mwingine kumbusheni jamani, nikaunja maadili. Unajua bana kichwa kimeshakuwa cha kizee.
Haya, baadaye mume wangu.
Wenzao sehemu moja wala siku 7.
Ah.
Umesema unaitwa nani vile?
Naitwa Abu shemeji yangu, nadhani wewe unifahamu.
Abu. Ah, manake mimi marafiki wa Baba Bilali wote nawafahamu. Ndio maana nimeshtuka.
Umeshangaa kwa sababu umeona bwana mdogo ndio maana umeshangaa. Umeona? Lakini mimi pia ni rafiki yake, swaiba yake, ndio maana kanituma kwako. Umeona? Wewe si mke wa pili wewe nani? Si ndio Bilali wewe au sio wewe?
Ndio mimi.
Basi la asha, nadhani huu mzigo ni kwako wewe.
Haya, karibu.
Asante, mzigo wako ndo huu. Hakuna jingine shemeji?
Hakuna.
Ah, mimi naenda shemeji.
Haya.
Haya.
Karibu mume wangu.
Ah, asante. Ah, leo una ubao.
Karibu.
Ah, funua basi. Funua kuondoka. Ha! Makubwa haya. Wapi firigisi? Nilikwambia ninunulie firigisi na maini ya kuku unitengezee na ugali. Hii nini tena samaki wa nini?
Sasa mume wangu unachekesha. Samaki si umetuma wewe mwenyewe?
Mimi nachekesha.
Nakueleza yaliyoko ndani ya moyo wangu. Hizo samaki.
Mimi naona siku hizi mume wangu unazeeka vibaya. Umemtuma mtu alete samaki ndio huyo nimempika.
Hata kama naweza vibaya lakini sio hivi, mimi sijaagiza hivi kwamba nataka samaki, mimi nilikwambia nataka firigisi na maini.
Mume wangu, wewe mwenyewe umemtuma mtu sijui mvulana gani anaitwa Abu, sijui Abu, mimi hata simjui, ndo kaleta hiyo samaki nikamtengeneza. Sasa una sasa hivi unalalamika nini tena?
Mimi mtu alete samaki hapa?
Ndio.
Nani kaleta samaki hapa?
Mimi simjui, kaja kagonga mlango wakati unanipigia simu pale niandae firigisi, natoka nje ndio mvulana kaleta samaki. Nikampika huyo hapo samaki.
Mimi sina marafiki wa vulana, mimi marafiki zangu wote watu wazima.
Sasa mume wangu mimi samaki ningemtoa wapi?
Sasa wewe hapo kuletea samaki kwa mpango gani? Usizungushe kwa mimi japwepwe.
Sasa mume wangu kapita nyumba ngapi mpaka kaja kugonga hapa? Mimi simjui, kaleta nikapokea.
Ah, wewe unataka kunifanyia mimi 50 rasi 50 majeruhi sio?
Mimi mwenyewe simfahamu, sasa ndio leo nashangaa kaja kagonga mlango, ningefanyaje na kati mimi simjui? Na nimepokea mzigo kaleta hapa, kaambia umemtuma wewe.
Mimi usinifanye bushoke. Usikia bwana?
Sasa mimi unanihukumu bure bwana.
Na kwa kuwa usilete bushoke unaelekea samaki. Au ulikuwa na mpango mwingine ya kutaka kunizungusha hapa? Sasa basi endelea kula wewe. Ukiwa kama ulikuwa unampiga mtego mimi kutaka kunifanyia mambo mengine mabaya mabaya.
Sasa nikuwekee mtego wa nini lakini?
Hii ndio firigisi.
Sasa si umeagiza mwenyewe lakini samaki mimi unanilaumu bure, mimi sijui chochote.
Taka bwana. Ubaba gani? Mtu kwa kigera kwa kigera. Ha? Salamu alaykum. Bosi nakusalimia mimi.
Hivi Babilali, haya mambo ya kuniletea dagaa yameanza lini?
Basi hiyo tu. Kwanza niitikie salamu. Sio nifanyie mambo kusudi na kusalimia wewe, alafu unaniambia kwa sio chakula hiyo.
Wewe si unajua mimi nina pumu kabisa, unatuma mtu mimi aniletee dagaa, dagaa wa nini sasa?
Sasa hivi tangu niko wewe huu mwaka 15 kuna siku gani mimi kuleta dagaa? Na mimi nataka kuuliza hao dagaa nani kaleta?
Wewe hujampa rafiki yako anaitwa sijui Abu aniletee hawa dagaa.
Mimi. Gentleman mimi nilikuletea dagaa hapa, mimi najua kwako wewe na ile sisi tunakula Kigoma. Niambie sasa alikuletea hawa dagaa ni nani?
Nikuulize wewe ule mwagiza.
Ngoja nikutandike makofi kidogo ndio utakaponijibu.
Sasa nashangaa una
Unatazama mimi nini?
jamani.
Jamani niambie aleta dagaa nani? Sasa nakwambia wewe. Sasa nakwambia hivi. Hawa dagaa hawa na kumix nao. Kusudi allergy zidi ndio? Okay. Wengine sema na allergy mimi dagaa napata pumu. Wewe paka wewe. Paka.
Mimi naona wewe huko ulikotoka leo wamekutibua, unakuja kumalizia hasira zako humu ndani.
Na nitibua nyote wakaja kwa abu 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 abu. Jamani. Mungu nisaidie kwa mtu. Rodi. Allah.
Karibu. Bora wa kuanguka.
Mwili umechoka tena.
Karibu.
Aya.
Pole.
Mwendo tembeza nyumba zote tatu hizi lazima ufanye matege tu. Kwema.
Kwema.
Kwa nini umenunua matembele wakati mimi ratiba yangu ni kila nyumba ninapeleka mwenyewe chakula na mboga zangu ninazotaka? Kwa nini nyinyi mnafanya vitu vya ajabu?
Mzee Majuto wewe ushazeeka. Unajua saa nyingine wewe una mambo ya vituko. Mboga ununue mwenyewe. Ulete, afu uulize tena nani kanunua mboga hii.
Mimi nimenunua matembele? Mimi nashangaa. Kwa Malima ilikuwa ratiba ni firigisi. Kakuta kakanga mijisamaki samaki hilo. Nenda kwa yule kule Mabilali nakuta mimi nimepanga pronzi, nimekuta dagaa wale omena. Wale wa Kenya wale ambao ni Lake Victoria wale. Naja huku leo tumepanga mwenyewe nipate maini, nakuta kizaazaa kingine. Huu utaratibu wa wapi? Wewe nani huyu nani kakwambia kanunue matembele?
Mimi mboga sichagui. Umeniletea mchicha, umeniletea sijui ni hizo dagaa ni nini, mimi nakula mume wangu.
Sasa hivi kuleta mimi
Si umemwagiza rafiki yako alete?
nani?
Mzee Majuto. Si umempa rafiki yako sijui anaitwa Abu sijui nani huko Abu.
Ha! Huyu Abu ni nani?
Si rafiki yako kasema.
Mimi sina rafiki tu Abu.
Naona haka ni kamchezo kwa sababu nimekwenda kule jina ni Abu, nikaenda nyumba ile kwa Mabilali jina ni Abu. Ratiba yangu yote imevuruga vurugika. Nyinyi mnanifanya mimi mshana nyinyi mnanifahamia bwege sio? Ah, mshana mimi bwege mnanifanyia mchezo.
Sasa hayo yanatokana na nini mume wangu? Mboga uagize mwenyewe, asema tena tunakufanya bwege. Kwa nini?
Sasa huko mliko mimi nishakwenda nisharudi. Kwa taarifa yenu, msione mimi mpumbavu nimenyamaza. Na dawa yenu sio inachemka, dawa yenu bado kuopolewa tu sasa hivi. Je, kama nilikuwa nimeplani na mgeni wangu paka kuta namna hii, ndio mmemchukua mtu katoka Oman, na sisi tuna marafiki kutoka Maskati, kutoka wapi? Hajakuta kizaazaa hiki bwana, wacheni zangu mimi. Mtaniua nyinyi kwa mawazo. Huwa na hili, huwa na hili, na ule, na haki zangu wazuri, lakini sio ugomvi, ni mwanchanganya na wake zangu wazuri, lakini tabia zenu mbaya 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 zifai.
Kwa hiyo imekuwa ni ugomvi sasa.
Bora kujua.